Tukole kusensema sensema malumbe sensema sensema. Tukole kusensema sensema malumbe sensema sensema. Tukole kusensema sensema malumbe sensema sensema.
Naweza kweli kushindana nasi hata wakiungana matusi kututukana. Magufuli baba lao, CCM chama lao, vigelegele kina baba nguruma. CCM oye! CCM safi! Mbozi pamwanya! Magufuli pamanya! Mimi kwa jina ninaitwa Mese Marambo Mollel, katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa mpya wa Songwe. Leo tarehe 8 mwezi wa 6 2020 tumewapokea madiwani watatu wanaotoka kwenye chama cha Chadema
Inazidi kuporomoka.
waliokuja kujiunga na chama chetu baada ya kuona kwamba Chadema imepoteza mwelekeo Tanzania. Kwa hiyo tumempokea diwani wa Harungu ndugu Mwashitete, diwani wa Shiwinga ndugu Aidan na diwani wa Ichenjezia ndugu Bahati. Hawa wote kwa pamoja kwa ridhaa yao bila kushinikizwa na mtu yeyote waliamua kujiunga na Chama cha Mapinduzi ili kuja kuungana na timu ya Daktari John Pombe Joseph Magufuli kuwaletea Watanzania maendeleo ya kweli ndani ya taifa letu. Kilichowasukuma ni ile kazi kubwa anayoifanya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano katika nchi nzima ya Tanzania. Ukizungumzia ndege ni Magufuli, ukizungumzia barabara ni Magufuli, ukizungumzia vituo vya afya na hospitali, na sisi tumenufaika kwa kupata hospitali ya mkoa ni Magufuli. Lakini sio hilo tu, wananchi wetu sasa hivi hawakimbii kwa ajili ya kwenda kutafuta ada ya watoto. Kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha 4 wanasoma bure, ni Magufuli. Lakini kina mama wajawazito na watoto wenye miaka 0 mpaka 5 wanatibiwa bure. Hayo yote ni Magufuli. Madiwani hawa wakasema kuendelea kubaki kule ni kupoteza muda. Kwa hiyo mimi kama katibu wa mkoa, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, nimewapokea madiwani hawa na imani yangu ni kwamba dalili njema huonekana asubuhi. Kilichotokea leo, hawa ambao bado wako kule watatoka sasa kungali mapema. Maana ya kutoka mapema ni kwamba baada ya baraza la madiwani kuvunjwa na baada ya bunge kuvunjwa, hii nafasi dirisha dogo halitakuwepo tena. CCM oye!
Naitwa Simon Mboya, ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbozi. Siku ya leo tarehe 8 mwezi wa 6 2020 ni siku ya neema kwa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbozi. Nimewapata wapiganaji watatu kuelekea uchaguzi mkuu. Niseme ukweli, nakiri mbele ya waandishi wa habari, hawa waheshimiwa madiwani watatu kutoka Chadema akiwepo Mwashitete, Mbugi na Nzoa walinipa shida sana. Niwaambieni ukweli, walinipa shida sana. Kama ni timu kweli, mimi nimewapata strikers wazuri kwa mwaka huu 2020. Chadema ikae sawa sawa.
Ndugu zangu waandishi wa habari, ninyi mnafuatilia mambo mengi zaidi. Tarehe 3 mkikumbuka, mwezi huu wa 6 2020, kuna jamaa mmoja anaitwa John Mnyika alitangaza vita dhidi ya Chama cha Mapinduzi na alikuwa anatafuta msaada kutoka vyama pinzani akisema tuungane tukitoe Chama cha Mapinduzi, chama changu, madarakani. Mimi nadhani ujumbe ameupata kwa hawa wapiganaji. Sina uhakika kama atalala salama kuanzia leo ndani ya wilaya ya Mbozi. Ajitafakari mara ya pili. Sisi kwa uongozi wa jemadari wetu John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, kwa mwongozo wake hawa wapiganaji watatu niliowapata leo wamekiri kwa mioyo yao chini ya sakafu zao, wanasema wameingia kwenye chama hiki kwa kazi anayoifanya jemadari wetu. Kwa hiyo naamini watatupa siri zote, na ajue John Mnyika tutapata siri zote alizokuwa anazitumia kuwahadaa wananchi. Mbowe leo ni siku yao ya mwisho kwa wilaya ya Mbozi, wasiitegemee kama ngome yao tena. Kwa hili nisingependa kuwachosha, mimi nawakaribisha wapiganaji, mmejitoa kidedea muhanga, najua mtapigiwa makelele mno, vyombo vya habari vitawafuata, lakini tuko bega kwa bega, sio nyuma yenu, tuko bega kwa bega. Karibuni sana Chama cha Mapinduzi.
Kwa niaba ya madiwani wa Chama cha Mapinduzi, hatuna nyongeza zaidi ya kusema tumefurahi. Tumefurahi kweli kweli. Ndugu yangu Mwashitete alikuwa ndio mwenyekiti wa kamati ya madiwani wa Chadema. Kwa mimi naamini tumeng'oa kisiki. Tumeng'oa kisiki. Leo siku ya baraza asubuhi walikuwa wanamwangalia angalia, sasa mbona na Mawenge? Mawenge alikuwepo kwa sababu alijua ana safari ndefu ya kwenda kwenye Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Hakika ndugu mwenyekiti ambaye ni katibu, mimi hawa madiwani nawafahamu, kila mmoja ana sifa zake nzuri. Hawa ndio wanaitwa vifaru. Tuna kila sababu ya kutumia vifaru hivi kwenye vita iliyo mbele yetu. CCM oye! Panapo mapenzi yako na ya Bwana Mungu wa mbinguni. Lakini hawa watu ni wazuri. Ichenjezia wapinzani matumbo joto. Kule Shiwinga kuna watu matumbo yataanza kutetemeka.
Na usiseme kabisa huko.
Lakini naamini uko vizuri. Kwanza uliamua kumheshimu rais wetu, mwenyekiti wa CCM taifa. Maana tusingekuwa na maamuzi yoyote. ODC yako uliyosimamia mwenyewe ukaamua kutoa zawadi ya jina ya shule ya sekondari mpya. Ukasema mwenyekiti wa halmashauri, hii shule unataka tumuenzi rais wetu iitwe Magufuli Sekondari. Na mimi na madiwani wenzangu wa Chama cha Mapinduzi tulisema kwa sababu amemtukuza rais wetu, mwenyekiti wa CCM taifa, tukubaliane nao tuwapelekee na bati na katibu wa Chama cha Mapinduzi. Nikuthibitishie leo hadharani, watu hawa tuna majuma mawili tumepeleka bati, wameshapaua tayari, vyumba vitatu vimekamilika. Sasa hivi wamepiga makenchi ya vyumba vitatu. Ni jambo tu la muhimu. Hata baraza likifungwa, mwenyekiti wa CCM, likivunjwa baraza, sukumeni zile bati ambazo tumeziacha kwenye mfumo ziende pale vyumba sita tumalize. Mheshimiwa Rais atakaporuhusu, baada ya kuona korona inapungua, atakaporuhusu wanafunzi, tunataka wanafunzi wale wa Nalieli, wale wa Shiwinga tuwarudishe kwenye shule ya Magufuli yenye jina zuri kuliko majina mengine yote hii Mbozi. CCM oye! Madiwani wenzangu wa CCM ninyi, tuwaunge mkono, tushirikiane nao, tusiwaone kama maadui, tuwaone kama sehemu yetu. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi alishasema kwamba watu wanakuwa na maneno kwamba kama mtu ametoka upinzani basi kaja kutafuta cheo CCM, lakini wakasema hawajatumika muda mrefu. Hawa toka mwanzo walikuwa na sura za CCM hawa. Ndio maana katika maeneo yao hatukukwama pahala. Bahati huyu wakati wenzake wanasema michango 2000, yeye alisema mchango ni shilingi 10,000. Sekondari ianza kujengwa. Huyu Maarifa Mwashitete Ndiye aliyejenga maboma mengi kwenye kata za upinzani, huyu hapa ametia nguvu. Kwa hiyo huyu alikuwa ni Chadema kwa sura, kwa mtizamo, lakini kiuhalisia alikuwa CCM na anaipenda CCM, na kushukuru katibu kwa kumpokea. Lakini huyu baba ndio CCM ndio nishamuelezea mpaka akasema shule inaitwa Magufuli, si angeita Mbowe.
Tukole kusesema sesema malumbe sesema sesema. Tukole kusesema sesema malumbe sesema sesema. Tukole kusesema sesema.